On issues of implementation.
Uhusiano kati ya kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na Raila Odinga unaweza kutajwa kuwa wapacha wawili wanaokosana na kurudiana. Wawili hao wamekuwa wakishirikiana kwenye chaguzi za awali isipokuwa kwenye uchaguzi ulioandaliwa mwaka 2007 ambapo kila mmoja wao aliwania kiti cha urais kwa tiketi mbalimbali. Leo tunaangazia safari yao ya siasa.
Today, I commit myself to the Azimio Oka campaign activities because we're in this race to win. We have no option. Absolutely no option.
Wenyewe husema katika siasa hamna mahasidi au marafiki wa kudumu, bali ni maslahi ya kisiasa pekee, kama inavyodhihirishwa na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka. Baada ya kukataa uteuzi wa awali wa Raila Odinga kujiunga na kikosi tangulizi cha baraza la mawaziri, Kalonzo amebadili nia tena na kurejea katika kambi ya Azimio.
I've decided to accept with humility and appreciation my nomination as the Chief Minister.
Hii ikiwa ni ahadi yake ya hivi punde miongoni mwa ahadi nyingi ambazo amempa Odinga tangu mwezi Machi mwaka huu walipounda muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya chini ya mwongozo wa rais wa awamu ya 4 anayeondoka Uhuru Kenyatta. Lakini kiongozi huyo amekuwa akiwakosesha wanaazimio usingizi baada ya Odinga kuwinda mgombea mwenza mwingine. Kwa Kalonzo na Odinga, wao ni kama pacha wa siasa wakishikamana na ambao hawana budi kushiriki uchaguzi wa urais kwa muungano mmoja isipokuwa ule wa mwaka 2007. Safari yao ya siasa kwa pamoja iling'oa nanga mwezi Machi mwaka 2002, Raila Odinga na chama chake cha NDP walipojiunga na KANU katika uchanjaa wa kimataifa wa michezo wa Kasarani. Miezi michache baadaye wawili hao walikihama chama cha KANU na kuunda chama kipya cha LDP kilichoungana na upinzani na kuunda muungano wa kwanza wa kisiasa nchini Kenya, NARC, uliomkabidhi mamlaka Mwai Kibaki. Na NARC ilipowageuzia mambo, wawili hao waliungana tena na chama rasmi cha upinzani KANU kuangusha katiba mpya iliyokuwa inapendekezwa, na malipo yao ikawa kutimuliwa kutoka baraza la mawaziri pamoja na mawaziri wengine waasi. Kwa kuwa walikuwa kwenye baridi, ilibidi wageuze vuguvugu la chungwa lililoongoza kupiga kura ya la liwe chama kwa jina Orange Democratic Movement Kenya. Hata hivyo, kwa kuwa uchaguzi wa mwaka 2007 ulipokuwa unakaribia, wawili hao walitofautiana na Kalonzo akaponyoka na chama hicho kwa usaidizi wa wakili Dan Maanzo, alama ya chama ikiwa ni chungwa moja na nusu likikatwa, hatua iliyomlazimu Raila Odinga kutafuta usaidizi wa Mugambi Imanyara aliyemkabidhi chama cha ODM, yeye pia akikwamia chungwa moja kama alama ya chama. Kwenye uchaguzi mwaka huo waliwania kama wapinzani na wote wakapoteza kwake Mwai Kibaki katika matokeo yaliyozua utata na machafuko ya ghasia nchini. Lakini bado wawili hao walijipata pamoja tena katika serikali ya mseto, Odinga akiteuliwa waziri mkuu naye Kalonzo makamu wa rais. Walisalia pamoja na kuwania chaguzi za mwaka 2013 na 2017 za urais kama chanda na pete, lakini azma yao ya kuingia ikulu haikufua dafu. Na sasa wamekutana tena katika muungano mmoja, japo awamu hii Kalonzo sio mgombea mwenza, hatua iliyokuwa imezua mushkil na kutishia ukuruba wao wa kisiasa. Lakini Kalonzo anasema kuwa wanasalia kuwa kikosi ngangari.
We are friends, not enemies. The passion may have strained, but it must never break our bonds of affection.
Kalonzo sasa ndiye atakayekuwa waziri mkuu na pia kuongoza wizara ya mambo ya nje iwapo msafara wa Azimio utagonga ndipo na kuingia ikulu mwezi Agosti. Duncan Khaemba, KTN News.
Na viongozi wa chama